Tulikuwa nje takribani mechi mbili ambazo zote tumepoteza. Tumerejea nyumbani kucheza mechi na KMC, na kitu kizuri zaidi tulikuwa na wachezaji ambao wanaumwa, tunaona wanaendelea kuwa afya zao zinaimarika, na tumefanya mazoezi kama siku mbili hivi kwa ajili ya maandalizi ya mchezo ambao unafuata, na tuko tayari katika mchezo huu ambao unachezwa kesho majira ya saa 1 jioni. Mi kwangu mimi hakuna pressure kwa sababu timu ipo, wachezaji wapo. Kikubwa ni kufata zile njia ambazo mwalimu Medo alikuwa akifanya. Hauwezi kutoka nje ya yale ya mwalimu kwa sababu muda ni mchache sana. Kwa hiyo tutafata yale ambayo yanatakiwa kufatwa, na kikubwa ni kuongea na wachezaji wawe tayari katika mchezo unaokuja, mahitaji ya mchezo yanafahamika. Kwa hiyo tuko tayari kucheza mechi hiyo.
Kikubwa hali ya kikosi changu kiujumla kiko salama, lakini pia tulikuwa na baadhi ya wachezaji kama Darwesh Saliboko alikuwa na tatizo la malaria na hivi hakuweza kusafiri na timu baada ya kuja mpaka Dodoma, tukamrudisha Dar es Salaam. Lakini pia mchezaji ambaye tutamkosa kwenye mchezo wa kesho Tangalu, Fred Tangalu pia na matatizo ya kifamilia. Na pia tulikuwa na mchezaji Abdalla Lamso pia alikuwa na tatizo la malaria, lakini jana tuliweza kufanya naye mazoezi. Kikubwa na leo pia tunaenda kumwangalia kwenye mazoezi leo ya mwisho tuone hali yake inaendeleaje na madaktari watatuambiaje kuhusiana na mchezo wa kesho. Lakini kiujumla kwa wachezaji wote waliobaki wote wapo vizuri, wako salama kwa ajili ya mchezo wa kesho, kwa ajili ya kupambana kupata pointi 3. Lakini kikubwa kwamba kila mchezo unapoenda kucheza, jinsi gani unamheshimu mpinzani wako. Usimdharau kwa sababu yeye yuko mwisho na wewe uko juu. No. Huenda mkapishana, yeye akaenda juu, wewe ukarudi chini. Kwa hiyo kikubwa kwamba sisi tutawaheshimu Kagera. Ni wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri. Pia ni wape pole, wametoka kumuondoa mwalimu wao Medo, lakini pia unakuta mwalimu anapotoka kwenye timu kuja mwalimu mwingine, wachezaji wanakuwa kuna motivation wanapata. Kwa hiyo sisi hilo tumeliona, lakini pia kikubwa ni mimi na wenzangu na mwalimu wangu mkuu ni kuwajenga wachezaji wetu kisaikolojia kwenda kupambana kwenye mchezo wa kesho, kwa sababu hata sisi wenyewe tukijiangalia kwenye takwimu ya msimamo hatuko kwenye position nzuri, tuko kwenye nafasi ya 10. Kwenye nafasi ya 10 kuja kwenye nafasi ya 15 au ya 14 ni jambo jepesi sana ukiangalia na msimamo wa ligi jinsi ulivyo, watu wanapishana pointi 2, pointi 1. Kwa hiyo kikubwa sisi tumekuja, focus yetu kubwa tumewajenga wachezaji kisaikolojia, na leo tutaenda kufanya mazoezi ya mwisho. Kikubwa kwamba sisi ni namna gani tunaenda kupata pointi 3 kesho kwenye mchezo wa kesho.